Yeah.
Ah, my goodness.
Hi.
Esther Wairimu.
Yeah. Hi everyone.
Guys, let me tell you something.
Yeah.
You see that lady smiling and how happy she's looking. Akaanza kuongea hapa. Akaanza kuongea. Esther akaanza kuongea hapa. You'll start picking up your handkerchiefs right now. But Esther, I'm so... Hebu tugotee kwanza. Hebu ambia watu unaochea kutoka wapi?
Okay. Hope mnanisikia poa, si ndio?
Kabisa, kabisa, kabisa.
Okay, niko Lebanon. Oh, kwa majina naitwa Esther Wairimu. Niko Lebanon, nilikam this year job, yeah.
Yes.
Yeah, na nilianza kukufollow after a few weeks ago, yeah, time nilipata simu mzuri, nikaanza kuona the way watu wanapitia, nikasema yangu si kubwa sana, still niko alive, sita give up, acha tu niendelee na mwendo, yeah.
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 Man, welcome. Guys, everyone who's watching here, let's welcome Esther Wairimu from Lebanon. Esther,
Yeah.
should I just mention something about your story or
You can.
no?
No problem.
I can?
You can, yeah.
Okay. Guys, nyamba mko hapa. Esther Wairimu ako Lebanon na alirepiwa in August na kafiri wake. Those who are here, listen here. She told me her story 2 days ago. Kuna nyama. Esther, vile ulirepiwa and what you're going through now. And huyo Mwarabu mpaka kutumia chupa kukurep is, and you have to wake up every day na kumfanyia kazi because there's no institution that can protect you in Lebanon. How do you survive, Esther?
God.
It's fine. It's okay. And still, Shiro UK, I have my people, my best friend in UK. Na nataka especially nyinyi wanawake ambao mko hapa msikize. Yes, Mose, we are live here. Kwa sababu ya vile, because of how violent it was, Na kutumia chupa, she is still suffering. She's not healthy. She's in pain. To those who are watching, tafadhali, yes, Wadoidi, thank you very much. Those who are watching, can you just type something there tumpatie Esther nguvu? Esther, anything you like to say? Please. And thank you for coming here. Thank you for coming here.
Yeah. Okay, thank you very much for welcoming me. I never thought I will see someone like you fighting for our rights. I went through something very horrible and I never accepted it in my life. But kwangu, kwa Mungu kila kitu. Hakuna mwingine kama Mungu. Still now nafanya kazi. Naamkanga tu hivi naambia Mungu nipe nguvu kwa sababu ya familia yangu. Kenye kilifanyika ilishafanyika, na maji yakimwagika haiwezi zoleka. So till now niko tu hapa nafanya kazi. Yeah, na niliachia Mungu kila kitu. But najua kwa Mungu hakuna corruption. Yeye tu ndio kimbilio letu na msaidizi wetu wa maisha. Yeah, only that I can say. Hoping kila kitu itaenda poa. Na mwenye niliambia, nilishaambia as an organization ya huku, till waiting for their response to see what gonna happen here. I even told the consulate, huyo Kasim akaniuliza kama niko na evidence. Nikamwambia sina, because ile fear, na madam wangu aliniambia be careful with your phone. Sasa hiyo quote hiyo sikumwambia kenye iko niko nayo ndani yangu till now. Siko ashamed kusema, nitasema but it's painful. Kwa sahii natumia some towels kuweka katikati juu ile harufu, na nafanya tu kazi because of pain. Sina mtu mwingine wa kunisaidia, ni Mungu tu. Nafanya kazi nikiendelea, siku zinasonga. Yeah. Hata sijui yenye itafanyika kwa kesi yangu. I just leave everything to God. Only that. Naweza sema tu hivyo. Yeah.
Esther, wacha nikusome some comments hapa. Catherine Makoha anasema no, so be strong, this is painful. My sister, God will see them into this. The comments are on the screen, you can see them.
I can say
Mary Kamau wako hapa, nasema tusaidie Mungu, uhai ni muhimu. Wadoidi is saying, Esther, God is our vengeance. He'll revenge for you. Shirowa UK saying it's very sad, very brave girl, take heart. We are here as VOO TV family. Hebu soma your swali kwa screen, Esther, then you can answer that to Esther.
Yeah. Are you still in that house, Esther?
The question is,
Yeah.
yeah. And can you tell them when it happened?
It happened 25th August.
Nafanya kazi kwa nyumba mbili ya madamu wangu na ya mama yake. So I usually go up to clean the house. Yeah, na before ifanyike, let's say it's something alikuwa amepanga. 'Cause nilimwambia nakuheshimu sana. Wewe ni bwana ya bosi wangu, siwezi fanya anything kama yenye unaniambia. Kitu yenye aliniambia, you are just a housemaid. Na utafanya vile nasema. Tuligombana naye sana. Ila kabisa. Ikafika mahali, ikakaa ni kama ni vita. Juu hakukuwa na mtu yote kwa nyumba. Nikaona anaweza nifanyia anything. Na kitu ya kwanza yenye aliniambia, sitakuwa shameful. Mwenye atani azina ata ani accuse, aliniambia ni blow dick yake.
Yeah. Yeah. No, just stop.
That was the first thing. He told me to blow his dick and nikamwambia it's can. Akaniambia you're going to do whatever I say. Na akani threaten. Akaniambia ukiambia mtu yoyote utaona. Hiyo to blow his dick, it's happened the same day. Na ili happen, tuseme there is a corridor. There is a bathroom, his son bedrooms, his daughter, her daughter bathroom. There is a corridor there. Alinipiga with something hapa kwa kichwa nikaanguka chini. Akanikanyanga kwa mgongo. Akanifunga mikono so na siwezi amka. Alinirape side ya nyuma. Hiyo ilikuwa ya kwanza. Hiyo ni ya pili, nisha block dick ya pili. Ya. Alafu alikuwa na chupa. Alikuwa na chupa kwa karatasi ameweka.
Shika, yeah, Esther, shika mic vizuri ndio watu tukusikie, watu wakusikie vizuri. Yeah, endelea.
Hapo juu kuna some, tuseme ni kama store venye nyumba imejengwa, huwa wanaweka vitu, mabag hivyo. Hapo juu palikuwa na chupa ameweka hapo. Let's say si chupa full but zimecrack kabisa ila kabisa ila hata mtu akikuingiza huwezi fanya anything juu ya bruises kukatika. Alifanya hivyo. Kuna nilimwambia kitu moja, hivi ndio huwa unafanyia wasichana wako wa kazi? Aliniambia if you tell anyone I'm going to kill you. Because ile fear nikanyamaza tu. Nikashindwa nitaanzia wapi. Nikatoka tu kwa hao. Lakini venye nilikuja huku chini cause naishi na shosho huyu madam mama ya madam wangu aliniuliza is everything right? Kila kitu iko sawa ya. Since that day sikuwahi kuwa na amani. Ilikuwa inafika sometimes nikienda kupanda huko juu na ile depression, ile stress, naona tu wacha tu nijimalize. But nakumbuka nikikaa nikikumbuka familia yangu, naambia tu Mungu nipe nguvu. Na mtu mwenye alifanyia hivi hayuko hapa, ako Saudi Arabia, but alirudi tena. Na venye alirudi tena, suna nilikuwa nimejaribu as in kusahau kenye ilifanyika. But venye alirudi tena, bado nikaanza tena kukumbuka ile kitendo alinifanyia.
Yeah, that's right.
Just like that.
The trauma.
Yeah.
The trauma.
Yeah.
Yeah. The trauma.
Yeah.
Esther, okay. The embassy, kwa sababu I know Kasim. Kasim has been here on the show.
Yeah.
Kasim alisema, he said right here on my show, he said, the consulate is here to help all Kenyans. So can you explain, can you tell the viewers what happened ulipoenda kwa consulate?
Sikuenda.
Or when, I'm sorry, I mean when you call them or when you call them.
Acha niseme nimejaribu everything. Nimejaribu This is Lebanon, Caritas, nikajaribu mpaka inajitaji. Nimejaribu hizi organization zote mpaka Kafa. The only thing nikiwaambia ni, yeah, wananiuliza, "Do you have evidence?"
Yeah, Kafa, yeah.
So nikamwambia hapana, but I still have something. To be the truth, nilipata mpaka infection. Yeah, and the first thing madam wangu aliniuliza, "Hii infection ulipataje?" Ndio siwezi mweleza 'cause I don't know vile atareact. Nilinyamaza tu. So till now I'm just doing for nagojea tu Kafa waniambie vile wataniambia, 'cause waliniambia wata take time. Na sijui kenye kitafanyika nikienda, 'cause waliniambia wataanza na investigation. Sijui kenye kitaendelea. Yeah.
Esther, I have to number one say I have nothing but respect because of coming here and telling this story courageously and fearlessly. This is the first time you're speaking publicly about this. Kuna wanawake wengi sana ambao wana watch VOO TV. Mwanaume kutumia chupa, kukuingiza chupa na kukufanyia yale alikufanyia. I don't even have any words. Uko na infection? Ebu just kwa sababu there are many, there are also again also for the women who are here and men who are here too. Ebu tuambie, ebu just tell them, talk about the infection and how your na vile your infection inakusumbua hata saa hii. It's going to be uncomfortable, guys, but sometimes there is power in speaking out. There is power in just speaking out and telling a story, because Esther hii ni kitu amekuwa akishikilia ndani, and I want this to be like, let this be like a therapy session where you're going to release something.
Yeah. Okay, for now. Yeah. Tangu ifanyike since the 25 nimestay nayo till now. Hizo pieces ziko tu ndani. Hakuna venye naweza jisaidia ati ningezitoa 'cause zile stuck, nilipata mpaka vidonda side ya ndani. So kitu yenye nilikuwa nafanya, nilikuwa natumia maji ya chumvi na towel na squeeze. So hiyo tu ndio ilinisaidia tu nikapona, but still niko nazo ndani. Inafika mpaka mahali harufu inatoka. Naambiwa, "Esther, kwani huogi?" Nashindwa hata nitamwambiaje, nitamwelezea aje. Yeah, I still have the, niko na mpaka hizo boxes za dawa. 'Cause hizi dawa zenye nilipewa ni very strong za infection. Na ile hosi nilipelekwa ni family member, singemuelezea kenye niko nayo, but niliambia huyu daktari niko na kitu hapa chini yenye imefura iko na usaha. So kitu nilifanyiwa, nilidungwa tu sindano ya infection na nikaitishwa mkojo ikapelekwa kwa lab. Na mkojo wangu ilifanyiwa test mara mbili. Ya kwanza akaniambia hajapewa results. It took like 3 days ndio results zitoke. But hakuniambia ni infection gani. So na alikuwa anafuatilia kama nimekunywa dawa. Yeah. Yeah, nilikunywa dawa for 10 days, yeah. But still I have the infection 'cause najikuna. I'm not ashamed to say najikuna. Yeah. Saa zingine na nikitembea nahisi uchungu. Hivyo.
And you have to work.
Yeah, it's still working.
And so Esther, you're saying juu ya ile infection na pia juu kuna pieces za chupa ambazo bado ziko ndani. You're saying the smell is so bad, hiyo harufu ni mbaya, hata wao mtu anakuuliza mbona uogi?
Yeah. Yeah, unajua mtu hawezi kuambia ni kwa hawezi kuambia straightforward, but ukisikia mtu akisema uff, si unajua tu as in wenye wanaelewa Kiarabu.
Yeah. That's right. That's right. Oh my God.
Yeah. That's
Esther,
yeah.
I have to talk to, nitaongea na Kasim.
Yeah.
I have to talk to the consulate
Yeah.
because my sister, the more you stay there, you're sinking in a hole
Yeah.
psychologically. Like what my sister Shiro has said, so there's something called PTSD, post-traumatic stress disorder. Therapy is needed. In cases like this, usually, we had that brief conversation, nilikwambia, the first 48 hours, there has to be a medical checkup, all that information, all that has to be documented, DNA has to be taken, all that.
Yeah.
You don't have that.
I don't know.
So even if it's like you want to pursue a criminal investigation, hypothetically speaking, it's going to be your word against his word. Because anaweza akasema, hey, hii infection mi sijui. See where I'm coming from?
Yeah.
Because those pieces are missing. Because remember now you will go there as he's going to be the co-defendant in the case. But again, hiyo jina evidence. You hear that all the time. Then my sister, umesema ako Saudia sahi.
Uh-uh.
So he goes, alikuja.
Alikuja amekuja tena, wako vacation Turkey. Wako vacation saizi Turkey.
Okay. Okay, vacation. Okay. So me, my suggestion to you is, from VOO TV perspective, huh, and from my perspective, is A,
Yeah. Yeah.
I want to talk to the consulate. I'll talk to Kasim, and I know that one thing, my sister, you won't get justice.
Yeah.
Nimefight cases mingi sana za rape. Nimeokoa wasichana wengi sana. Last year, those who remember, I rescued msichana
Yeah.
ambaye alirepiwa Saudi, anaitwa, I won't mention her name because I promised not never to mention her name, but after kumsaidia, tuliplan that day, akatoka kwa nyumba. And guess what? When she arrived at the kwa ofisi, she told me, "Nelson, my father is a politician in Kenya." And I called the father. One of the most shocking stories again of my life. That was last year, August.
Yeah.
So the father was, I had all the evidence. She was so smart. Huyu alitumia condom, hakutupa. She had everything. She had all the evidence, even the DNA. So I told her, "You know what, take it." And guess what? That did not play a role.
What did we decide at the end of the day? It became her freedom is more important than everything. We didn't file a case.
Yeah.
Those who remember the case of another lady, Jepketer. Huyo kwanza alirepiwa na makarao. Na kila kitu ilikuwa, everything was there. CCTV cameras, everything. They could see kwa sababu walimrepia kwa gari. And they did everything to silence her. So when I came public with the story, they tried wakampatia passport the same day. They gave her the passport. Wakaambia utabook your flight ticket. They booked the flight ticket. They did everything. And my sister, no justice. Now in your case, we don't have the merits of filing a court case. Sababu ukienda pale na lawyer, sema, hey, you know, lawyers are very brutal, by the way. And if they put you on the stand, they will start asking you questions where it's going to be, this is circumstantial. Actually, the evidence is just circumstantial evidence. This is not enough.
Yeah.
And now they live and now you'll go through another phase of what? Phase of trauma, phase of depression. So Mimi, and let me talk to my public, let me talk to the public, members of the public. Namniambia if my thought process is wrong. My thought process is, A, now we're here, we are public. This is VOO TV, this is a public domain. This is a huge platform, okay? People talk about Esther. Now the world knows your story. Before it was only me and you who knew, and you told me this 2 days ago. You've come here, umeongea, with so much courage, and some of the things you've said, it takes a lot of courage.
Yeah.
But what I don't want to see happen, my sister, I don't want to see you being in a house where every single day, psychologically, you're draining. Psychologically, you're draining in a hole. Psychologically, you're draining in a hole. Because then you're going to have some long-term effects that will not heal overnight. And that becomes dangerous. Once you start getting in that depression phase, once you start going down that lane, my sister, things could be ugly. My wish for you, ni A, as we start this year, and I want you to talk to your family, na tuambie, it's time to bring you home. It's time to bring you home first. It's time to bring you home, Esther. It's time, Wairimu. Let's take, you know, money is not everything in the world, my sister. Hmm?
Yeah.
You're still young. You have a long life ahead of you. And I'm sure God is going to do wonders, and Mungu atakufungulia milango na God will prosper you. Hmm?
Yeah.
Labda non ti mwisho wathi.
Yeah. Ni ukweli.
Tata, you know, you've left now, you've left that country. Now you left that country. You leave that country scarred. You know? Yeah, so actually I have, let me see, my sister is saying freedom is better, and your health too. Mire Kamau is saying God come through. Esther, she is stressing in a stressful situation. But Esther, the new year is here. And I want you to see I want to see you hit that restart button and then start again. Start over again. Talk to your sisters, by the way, kwa sababu najua kuna wasichana wengi kama wewe, Esther, ambao huwa hawaongei kama tu wewe, juu wanaogopa.
Yeah. Yeah.
Huwezi ambia bibi ya mdosi. What would you tell them right now? Wako hata maybe there's someone who's watching here who has gone through the same thing you've gone through but cannot speak.
Yeah.
Unaweza ukaambia nini?
Mi naweza ambia tu hivi. Ilifika, acha niseme kivyangu, ilifika mahali nikaambiwa be careful with your phone. Nikasema wacha nikuwe open, niambie mamangu chenye kilifanyika, 'cause ilini take like one good month before niambie mzazi wangu yenye ilifanyika. Ndio nikasema wacha ni risk, niambie organization za huko kenye kitafanyika, as long as nishapeana details zangu, kitu yenye itafanyika nitakuwa nishawaambia hivi na hivi ilifanyika kwa hii nyumba, hivyo na hivyo basi. Pia Kasim nilimbeg nikamwambia ambia basi agent wangu, cause aliniitisha mpaka agent namba ya huku wa huku. Nikambeg nikamwambia basi mwambie anibadilishe kwa nyumba ingine. Akaniambia amepigia agent, agent ashiki simu. Yeah. I really begged him, please tell the agent to change me to another house ama to go back to my country.
House.
Yeah.
Yeah,
But nikakaa tena nikasema kenye nimepitia kwa hii nyumba sijui kenye nitapita kwa nyumba ingine. Nikasema let me risk, kenye itafanyika ifanyike, kama madam wangu ataambia kenye ilifanyika, acha niachie Mungu kila kitu. Lakini nikaambia Mungu, kila siku nikiamka unipe tu nguvu, hata kama niko na hii maumivu nifanye kazi. I just nilikaa tu, niliambia tu Mungu sitaonyesha if anything happen, ati mtaki kuuliza nini ilifanyika. Nilikaa tu, nilinyamaza tu hivyo, lakini nikaambia Mungu, wewe ndio unajua chenye nahitaji kwa maisha yangu, hivyo peke yake.
that's right.
Yeah. 'Cause ilifika mpaka mahali so na nikikumbuka chenye nilifanyiwa na mdomo yangu, ikafika mpaka mahali natapika, nikikumbuka kenye ilifanyika natapika.
That's PTSD.
Yeah.
That's right. That's the PTSD.
Yeah.
That's post-trauma, my sister.
Yeah. But Mungu ni mkuu mpaka saa hizi niko uhai, nashukuru sana. Even though niko na stress mingi. It took me even sometimes nalala saa 9 naamka saa 1 ama saa 2 'cause sipati usingizi. Alafu sasa tena amerudi tena, naanza tena kukumbuka.
That's right.
Yeah.
Do you, I don't know, Esther, do you have kids ama una watoi?
Yeah, niko na watoto wawili.
Wawili.
Yeah.
Wow.
Na ile kitu, yeah, just a moment, ile kitu yenye ilituma niseme mama yangu afeelingi poa, anakuanga na arthritis.
There was a question. Yeah.
So alikuwa hosi yote hiyo, if anything hiyo kitu ikinifanyikia alikuwa hosi amelazwa. So nikaona ako na stress, watoto wangu wameachiwa nani jirani na watoto wetu ni wadogo. Sasa nikaona hata nikimwambia namuongezea stress, ilibidi nikangoja apone, ika take time. Mimi nika take time nikanyamaza, lakini ikafika mahali nikaona the more nakaa the more naumia. Nikamwambia, alilia sana. Kitu yenye aliniambia hata afadhali ungeenda ungekaa tu huku Kuna shida zetu huku.
Kenya.
Yeah, nikamwambia Mungu yupo, kila kitu itakuwa poa. As long as niko uhai, everything will be good, yeah.
A quick question from Wadhoithi. Nauliza, where do you come from in Kenya?
Natoka Nakuru. Yeah.
Nakuru.
Nakuru. Yeah.
Hey, Nakuru nimekuwa na major cases za Nakuru hapa. Jesus. Esther Wangoi, Hannah Miriam Njeri, now Esther Wairimu. Peris Mugure from like Nakuru. Wow.
Yeah, nilikuwa nafuatilia Peris Mugure. Ni anatoka Nakuru bado.
Ay, ay. Yeah. Mm-hmm.
Yeah.
Bado ako Sakani. Wamekataa kabisa aende. Kesi ambayo watu mimi hata nimeshindwa kuelewa kabisa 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 kabisa. Let me read a comment from my sister Shiro. Shiro ako England, but atangwa Shiro wa UK. You can see the comment right there. Very true, Nelson, she can do better. You're still young, and that place is dangerous. And anything can happen. Help her by talking to your contacts in Lebanon, and we can secure your freedom. That's definitely a priority, to secure her freedom. Kwanza. Then we have my sister, Mary Kamau. Mary Kamau is saying, freedom is good for all human beings all over the world. God come over for Esther's life. Moses Kokach, I'm lost for words.
Na kitu ingine ni ati after yenye ilifanyika hivyo, nilikaa hata simu yenye nilikuwa natumia siwezi record anything, so lazima ningetumia earphone.
Endelea.
Ni mzee, ni simu mzee, so ili take like after ashaenda asharudi, hii simu yenye natumia sahii hii ni wao walinipea, so ni kama ya kunifunga macho, ya kunifunga macho cause hii simu ni expensive.
Macho.
It's Samsung A10, Samsung Galaxy A10, so unaona it's around to tuseme tu pesa ya Kenya ni around 20,000, so unaona kukakaa unabaiwa nguo, kukakaa unaambiwa you can eat anything you want, na mbeleni hawakuwa hivyo, so unaona sasa mpaka najiuliza maswali nakaa na saa zingine hata ili ni take time before nianze kutumia hii simu, nikamuuliza, hata niliwaambia mi sitaki hii simu, kaeni tu nayo, hata mngenipea hata kama ni gift.
Yeah. That's right. Yeah.
Niwaambia mimi sihitaji vitu kama hizi, naweza jifanyia kazi. Ananiambia ati hapana, chukua tu kaa nayo. Si unaona sasa hapo ndo nilianza kufunguka akili, nikasema wacha niseme yenye ilifanyike, kama ni mbaya ni mbaya, kama ataambiwa na agent wangu ni sawa. Yeah.
My sister Watoidi amecomment, amesema, Nelson, once you get her from there, I can host her till she gets better. This is VOO TV, Esther.
Yeah.
Yale umetuambia, kuna watu wanyama hii dunia, na yale ambayo ulifanyiwa, you need to heal.
Yeah.
But the point is, Esther, you cannot heal when you're in that house. Does it make any sense?
Ni ukweli 'cause saa zingine nataka kuosha nyumba, so na wako na hizi frame za picha, unaona hii picha unasema anakukumbusha tu bad memories zenye alikufanyia. Unaona ni picha ya mtu azueni, huwezi fanyia kitu juu utaulizwa mbona ulifanyia hii picha. Sasa uko na tu hiyo picha unakumbuka yenye ilitendeka.
Ufadeka. Jesus. You know, it's crazy because before nikupunch in, you know, I was asking the audience the top 5 cases when they will remember ambazo zimekuwa nazo hapa kwa VOO TV. Let's do this, guys. Esther will take a short commercial break like how I usually do it. So 30 seconds commercial break. Then what I will do is I want to ask a question. Once we come back, and Esther utakaa hapo.
Yeah.
Once we come back, I want you guys to tell me the top 5 cases ambazo nimekuwa nazo hapa VOO TV that you will never forget in 2022. Which cases moved you the most? Moses Kokach, tulikuwa tumeanzia na Beatrice Waruguru. That case for me will always be number 1. So 30 seconds, and then start typing, and I will also go through those cases. Esther, Jesus Christ, stay right there. Tuko hapa. VOO TV family is here. And I salute you for your bravery and courage. This is how courage looks like. When you come here and you tell the details of what you went through, mpaka tunasikia si wenyewe wale ambao tunakusikiza, unaanza kusikia mwili. You're getting chills. Thank you very much. So 30 seconds. Again, the question, the top 5 cases that you will never forget here on VOO TV 2022. Okay, guys, welcome to VOO TV Primetime Show, the last show of the year. The year is over. Na hapa, I have my guest, Esther Wairimu, who is still telling us a very emotional story of what she has gone through in Lebanon, vile alirepiwa na yale ambayo pia anaendelea kupitia, because which is the aftermath of the act. So stay right there. So top 5 cases ambazo, guys, can you type them in the chat? So Marcel comment na Beatrice Waruguru. Beatrice Waruguru for me, yes. Are you familiar with that case, Esther? Nakumbuka ule msichana aliuliwa Saudi Arabia, then they kept the body for one whole year.
Which one? Beatrice Waruguru mwenye alitolewa sijui macho ni huyo
Yeah.
macho, figo, sijui alikuwa na ujauzito.
Yeah.
Yeah, I can't remember.
That's when I was doing the live stream. Yeah. That for me will always be my top number 1. Nilifanya live stream for 19 hours on Facebook.
Okay.
19 hours on Facebook live stream that day. I didn't sleep for 3 weeks. I didn't sleep for 3 weeks. And I was fighting with, and then these agents, because the closer Remember, nobody knew, there was no information about anything. Nobody knew who her employer was. Nobody knew anything. And once I cracked the case open, was able to contact the employer, was able to talk to the wife, the employer's wife, who actually confirmed herself, akasema, she's dead. Because at the beginning, they didn't want to say anything about that.
Okay.
So it was such story of Waruguru. I can do a whole, actually, the Beatrice Waruguru story, oh, Wairimu, I can do a whole Netflix series for what I went through. So that will always be my number one. Any other case? Mose, Wadhodi, those who have been here for the longest time. Which other case do you remember? 2022. Iya Esther, it goes in my top 10. And it's now umetuambia just right now. Your case goes into my top 10. Tumekuwa na, this year has been, oof, had some very, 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 very severe cases. Any other case? Guys, type kwa chat as we proceed. Type kwa chat. Esther, as we wait for them to type kwa chat, what this week nilifanya, I did a VOO TV poll, and I asked the people, would you recommend Kenyans going to work in Lebanon? 85% said no.
Yeah, pia mimi siwezi
85% of Kenyans in Lebanon said no.
say no. Niliona nikasema pia mi siwezi kubali. Yeah. So, siwezi advise mtu akuje huku. Hata kama kuna wazuri, yes, unaweza pata the family member ni wazuri but mmoja wao ni mbaya. Mi naweza sema hivyo. 'Cause hao wengine wako ni as in tuseme hata tuseme no, hakuna mtu perfect kwa hii life. Kila mtu anafanyanga makosa. Unaweza pata mzuri lakini mmoja wao ni mbaya. So kwa mimi, kimimi mimi kivyangu, as in, hata nisikie mtu anakuja huku, naweza mwambia tu akae tu huku avumilie shida za Kenya ya. Huwezi jua kenye itafanyika hapo mbele. You never know.
Oh, I see KBM is right here. Welcome, KBM. Yeah, the year I'm talking about 2022, like this year. So just type it there. Mose, you have the list. Mama Devi, absolutely.
Yeah, I can remember her.
Second case.
Yeah, Madevi naweza kumbuka.
That one,
I was Kenya that time.
hata I don't even want to think about it. But that case is nuts. And by the way, thank you very much for mentioning that, because I have something coming up on the tomorrow from Baba Devi right here on VOO TV.
Okay.
And by the way, that case is not yet on. Then we have Waruguru.
Waruguru.
Then we have Rehema, 2 years, 7 months, and I rescued her from Iraq. Story of Rehema. That's another book. Huyo naye Wairimu, if you don't remember her, her crazy has alienda Iraq, worked for 2 years, 7 months, no payment. She underwent the most brutal treatment I have ever seen. But you know, let me tell you guys, and now I can even, I'm going to tell you why Rehema is my person. Rehema is my child. Let me tell you guys, Rehema, I remember there was one day, Esther,
Yeah.
alichapwa. So she took the pictures. Eh?
Okay.
Mkono yake was like this. It was like a golf ball, like a tennis ball.
Amefura.
Amefura. And she told me, "Daddy, ukiniachilia nitakufia hapa." That's what she told me. I want those who are watching this broadcast right now, you have no idea. You have no idea what I went through dealing with Rehema's case. But she told me, Esther, she told me, "Daddy, ukiniachilia utapeleka maiti Kenya. Nitarudi nikiwa maiti." So guys, and actually, let's do something here, Esther.
Yeah.
This is the day when Rehema arrived. This video, by the way, as you can see on VOO TV TikTok, it's of course it's trending because but here, let's take this is the day she arrived.
Yeah.
Remember this?
Ebu Rehema, ebu waambie tena, hizo miaka 2 miezi 7 umefanya kwa hiyo nyumba, hakuna hata ndururu ushailipwa?
Hakuna hata kupeleka nyumbani. Shahidi ni baba. Hata ukampigia simu baba atakwambia hakuna hata pesa Rehema amenitumia, hata 100, $100 sijapeleka. Babangu alikuwa mgonjwa, nikawaambia nimepata shida, babangu akaniambia, nikaambia bosi wangu, baba ako na shida nyumbani, naomba ni hata kama hamtanipa pesa yangu na mkono, nitumie tu, hata kama ni kidogo, babangu ana shida. Walikataa, walikataa. Sijatuma pesa nyumbani hata kidogo, sijapewa pesa,
That's Rehema.
sijalipwa.
Again, kwa show ya leo, for those who are watching, I see people, Sheila Njoroge asking questions.
This was right after. So now I can tell the story here. Let me come here. Give me 1 second. Now I can tell the story. You know, there are so many things I do on the background that I don't talk about publicly. So on this day, I organized, we picked her at the airport. I knew she had to, first of all, tulia kidogo. Rehema aliingia tu Kenya tu akiwa tu na kabag hivi. I picked a house for her, a room, an apartment. So that's where she had to. So I hosted her for 1 week.
Okay.
And then from there, then she moved on to reunite with the dad and the family. And they all then came back here. So let's go back. So this interview ilikuwa ni alipo kwa hiyo nyumba, the one that I picked up for her after rescuing her from Iraq. Let's go back here. And this was the official, this is what she said.
Kama si Daddy Nelson Mike Mithamo Muriuki, singekuwa hapa Kenya. Amenipigania sana miaka 2 na miezi 7 mpaka nimerudi hapa Kenya. Mtu anayeniona niko hapa niko hai ni sababu ya Nelson, na kama si Nelson singekuwa hai.
Wow.
Mungu ambariki.
So umesikia vile nasema, kama sio Nelson singekuwa hai.
Yeah.
So to all the viewers, these are things that I do on the back end. Story ya Rehema, that's a story for the books. Now, the other story, of course, Margaret Wairimu.
Yeah. I can remember. Yeah. 10 years.
You remember, right?
Yeah. 10 years without payment.
10 years. Good job.
Yeah.
Good job. Good job. And let's remember this emotional interview. When the son, who remembers this to all the viewers?
Ya?
Ni kitu gani ningetaka kuambia hao
Yeah.
Za kusikia.
Waarabu?
Ningetaka tu wamwachilie, waachane na yeye juu amewafanyia kazi hizo siku zote na hakuna kitu anapata. Hapa anafanya tu kazi nikaa ni slave hiyo, ni kumtesa hiyo.
Ooh, I'll never forget this.
Na wamrudishe Kenya, waachane na yeye.
Wow. This one here, this one took me out. When he started crying, took me out. It's okay. Okay. Then good news about your story, Margaret Wairimu, is that finally
She arrived.
her memory, yeah, she can identify her own son. This was a miracle.
Yeah. Yeah.
Yeah. She was able, ameanza,
Kwanza alimwacha akiwa mdogo.
yeah. Na sasa akiongea, in fact hapa kwa hii picha, unaona hapa anamsalimia. That's the doctor, right?
Yeah.
She started talking about how Kamotho was akiwa mtoi. Si Mungu ni Mungu.
Yeah. Atabaki kuwa Mungu tu. Yeah.
The same God who has protected you. Now, for me, the other groundbreaking moment was when I brought the uncles to Edna Kemunto.
Edith.
Yes.
Yeah.
Wacha nikwambie, watching these two men cry. Let's watch this moment again. Let me play the video. And by the way, the viewers are saying the same thing. The viewers are saying the left eye, that it doesn't show like kama alikuwa kuna kitu alikuwa amefanyiwa.
Yeah, niliona mpaka akiwa hosi.
Let's see the video
Uliona hii, eh?
when she was at the hospital. Ngoja kidogo.
Yeah.
Hey, this one
To the viewers, I'll play the video.
took me out. Exactly, Mose. How could you forget Edna?
Okay, dear. They love you too. Okay, my dear. God bless you. What?
She needs water.
Water, yeah. Okay, I will give you water.
Give me water. Give me water.
And even she was given a rosary.
Let me play this video again.
And you have for you.
Esther umekuwa rada.
This is Jesus who protected you because you are a good person.
Right.
In Lebanon.
Okay?
In Lebanon.
Say hi to your family in Kenya. Tell them that you are coming. Okay, dear. They love you too. Okay, my bless you.
Oh, I love you all.
What?
Give me water.
Water, yeah. Okay, I will give you water.
And that's how she went. She go.
That's how she went. Right there. You know the way they say, that's when they're on their way out.
Never again. Yeah.
Now, man, we have a lot, right? We have a lot. But the other one, of course, Mercy Sakim.
Yeah.
You remember this?
Yeah.
VOO TV 2022. VOO TV 2022. What a year. Getting into the investigation, all that I was able to find out about Sheila and how they operate, hizo mambo zote. Bringing the mom. Ah, hii kesi iliniuma. Hero. But then here, that video you see playing there ni walipoenda kumwona Shemeshi Hospital. Eh?
Yeah.
That's Jamal. Wow. I think 2022. Now, last but not the least, let me play this again. Paris Mogore from Nakuru. Let me tell you something.
Nĩ ndũkuona nginya ũrĩa arambenjaga mũno ũguo kũinama ndarainama mũno.
Mamake is in a state of depression. Na hii kesi ya Paris, sitalala.
Mao nĩ gũkena. Nĩ gũkena.
Sitalala mpaka I see Paris ako JKIA.
And he moves.
And this is a case that I would like to see solved right away. Too many cases, man. Too many cases. I mean, like sometimes it's even
Nĩ ndũkuona nginya ũrĩa arambenjaga mũno ũguo kũinama ndarainama.
like even coming here and I'm playing this. If there's one case that I had promised God that I want to see her out of Sakan before the end of the year. Hii kesi ya Paris, Paris atarudi nyumbani. And this is going to be my top agenda 2023.
Mao nĩ gũkena. Nĩ gũkena.
Roseline Njogu, your office, the embassy in Saudi Arabia,
And he moves mountains.
the Ministry of Labor and Social Protection. No, no, no. This is how she left when she, look how beautiful she was and a young girl. Sasa ndio yuko hapa, blind, deaf, paralyzed. Hata Shiko ameingia. Shiko, I see you. Hii kesi ya Paris. And nakwambia watu wa Nakuru. And here I am with Esther Wairimu. Mmesikia story yake. Esther Wairimu, there are still kuna wasichana ambao pia wanataka kuja Lebanon kufanya kazi Lebanon na wako Kenya. They want to come where you are. What would you tell them right now?
Mi nitasema tu hivi, acha niseme tu ukweli. Hapo kwa gate 19 ndio mtu apigiwe stamp. Ukiambiwa documents zako ni fake hizi za labor, rudi tu. 'Cause mi ni eyewitness, tulikuwa wawili, nikaambiwa documents zetu ni fake. 'Cause mi si hata huwezi jua kitu fake, hata hizo stamp ni fake. Na hiyo ilikuwa the second day ndo to miss the flight. Tulimiss ya kwanza, ya pili tukaambiwa document zetu ni fake. Agent akapigiwa simu akasema hata wali miss flight, lakini nitakurushia kitu. Akaambiwa 4 ni kidogo. Sasa sijui ilikuwa 4500, akasema hizo hana.
But ilibidi ni kama alituma pesa ndo tukaekewa stamp. So nitaambia tu demu yoyote. Ukienda tu kwa hiyo gate 19 unaambiwa pepa zako ni fake.
Wow.
Arudi tu nyuma ya. I still have the contract. Na the main branch yenye ilinileta inajiita Khadija Agency. Wako na branch mingi, wako na mpaka manpower hizo zote ya. So they fake stamps. I'm not afraid to say this one, yeah.
Yeah.
Because kama ningekuwa najua anything, ati kama hizo ni fake, hata singekanya, hata kama ningefika hii Sharjah ya Dubai, ningekaa tu huko kukuja kuliko kukuja huko. Sikuwa najua as in anything like this can happen to me, yeah. Na nitasema tu vizuri, sahii pesa ndio inaongea kila mahali. Yeah. So for me, acha niseme tu Mungu tu atutetee.
Damn.
Yeah.
Kenya, man. God damn. Kwa airport.
Kwa airport gate 19. Yeah, I still have the niko na contract yangu. Na hata siku sign contract. Ukweli siku sign. Nilipewa paper. Na the first thing mpaka hii itango PCR sijui ya COVID test ilikuwa fake.
Hizo zina wanatengeneza pale River Road.
Ehe. Yeah.
Hizo za River Road. Yellow fever.
Hata si River Road Kasarani. Mimi hata sikudungwa yellow fever. Mimi hata sijui yellow fever ni nini, sikudungwa anything. Yeah.
Damn.
Yeah.
45 ni kidogo.
45 ni kidogo.
Guys, guys, listen, are you hearing this?
Ongeza na tuko hapo. Yeah. Yeah. 45 ni kidogo, ongeza kitu. Na agent hakutupeleka. Sisi wenyewe ndo tulijipeleka mpaka airport akatuambia.
Yeah, I was about to ask that question. Kwa hivyo watu wa Lebanon na hukupelekwa na agent kwa airport.
Sikupelekwa na agent kwa airport. Sisi wenyewe ndo tulijipeleka tukajilipia. Kufika pale tukaambiwa pepa zetu ni fake. Tukauliza fake aje? Wakachukua passport zetu, tulikuwa wawili, wakaziweka somewhere, wakaambiwa tupe namba yako ya agent. Mi sikuwa nayo, hata sikuwa na credit. Huyu mwenyewe ndo akapeana. Akaambiwa tupatie namba ya agent wako mkubwa. Akaambiwa, akapigiwa simu, unaitwa hivi na hivi, unajua sana wawili, Kitu fulani, tuma kitu. Akaambiwa 45, akasema hiyo ni kidogo.
Damn.
Na huyo mwenye alikuwa anapiga simu ni mama, akatuambia unajua nitawashikisha kwa hizi pepa zenyu ni fake. Nikamwambia sawa basi tushikishe ama turudishe huko. That is what happened. Kila mahali it's corruption.
And because let's do this, by the way, my sister, kwa sababu najua hii ni VOO TV.
Yeah.
Thank you, Mose. How do you spell that company name? Inaitwaje? Khadija.
Ebo, yeah, angalia Khadija, Kenya, yeah.
Before actually, as I load my system, do they take you for training?
Ami hakuna training nilienda, hakuna training nilienda kuongea ukweli, hakuna.
Okay, let's get on the National Employment Authority website. Khadija, right? Khadija.
Yeah.
Let's see.
No.
It's not in the system.
You see? Yeah.
Dang.
Yeah.
Okay, Mose, ndio hiyo. The question has been answered. The most interesting thing for me, Esther, ni kwamba it's happening right At the airport. And I've been saying this. But you know what, my sister? Thank you for confirming.
Yeah.
Nimekuwa nikisema hivyo. Give another example, for example, another example. Wale ambao wanapelekwa Iraq.
Hey, mi naweza sambia mwenye as in,
Hakunanga, my sister, stamp, yeah, hakunanga stamp ya visa huwa haiweki kwa passport. They don't put the visa stamp on the passport.
yeah.
They take a karatasi, separate sheet of paper, napigwa hiyo visa stamp, eh?
Yeah, it's visa.
Alafu that piece of paper inawekwa ndani ya passport. But now because this is something which they do, wanapitia tu pale, maybe hata wanaambiwa ni 45, 4500, 5K.
Yeah.
So the agent can just be called and ndio tu tururururu,
Yeah, natuma sishaingia kwa mfuko. Mi naweza ambia tu dem yoyote.
wana M-Pesa.
Ukipewa ticket, si ni wao wamekushughulikia kila kitu. Umebukiwa tu, acha mimi niseme tu kweli, umebukiwa ndege wajua ni saa fulani. Maybe ulikuwa umeambiwa unaenda maybe Qatar na ni Saudi Arabia. Mi nararua tu passport vizuri, si ni wao walinishughulikia kila kitu. Nararua vizuri, pepa vizuri sana. Ama na disappear huko ndani, si flight ishaenda, ije tutakutoa wapi?
Yeah.
Mi naweza ambia tu hivyo mtu, rarua ama ujifanye umefaint ulale. Nini wakupeleke emergency room ya. Yeah. Mi hakuna training nilienda. Kwanza tulikaa kwa hostel 2 weeks. Hakuna chakula. Mtu anakutumia 100, inabidi unapigia familia yako nyumbani hata wakutumie pesa ya food. Yeah. Mi nasema kila mahali kuna corruption, mpaka airport kuna corruption kila mahali. Yeah.
Hostel ilikuwa wapi mkienda mkipelekwa Lebanon? Kasarani.
Yeah, Kasarani, yeah. Kasarani, yeah.
And here again to the viewers, agency ndio tumeangalia, it's not in the system.
Hakuna. Yeah.
Dang, wadho hivi ni huko kwenyu. Wadho is from anaishi Kasarani. God damn. Okay, here we are. Na ndio unapata ya kwamba hata mtu kama Esther baada ya kwenda Lebanon amefanya kazi vizuri, ameripiwa, ameanza kuthreateniwa, hata kufuatilia ofisi in Kenya. They don't care.
Hakuna.
They don't care.
Yeah, mi hata sijui kama ni I still have his number. Bado wako na apartment, bado wako na bado maofisi Kawangware. So let's say ni kama wanatumia jina ya ofisi ingine, kampani ingine kuficha mambo yao.
That's what they do. That's what they do.
Yeah.
That's what they do.
Yeah.
That's what they do. And again, I'm going to be, when it, actually, especially on Twitter, I'm going to make sure that I continue engaging with these offices directly. I'm going to keep on engaging with the office of Principal Secretary Roseline Njogu. I'll keep on engaging directly on Twitter with the Kenyan Embassy. I will keep on engaging directly with the Minister of Foreign Affairs. I will keep on engaging directly with the Ministry of Labor and Social Protection, because this is happening right in front of your eyes.
Yeah. Yeah. Mimi hata wakitaka kunirusha mawe, wanirushe tu.
Niko na yeah.
Hata building yenyewe najua pahali iko Kasarani, opposite Naivas, second floor. Wanajiita Lions Property ya. Na mkubwa wao anaitwa James. Ako na sub branches zingine kadhaa kadhaa ya. Anapelekananga sijui Dubai, Qatar, wapi. But kila kitu, yes, tu kila kitu yao ni fake, mpaka stamps, mpaka nini, kila kitu. Yeah.
Dang. Okay. Okay. This is a victim who is speaking out courageously, and what does she has to lose? She has nothing to lose because she has lost everything.
Already. Yale amefanyiwa. Bado hivi umesikia vile tumeambiwa hapa huko, Wadhoithi ako Kasarani, so niko sure najua hiyo pahali hiyo building iko Lions Gate, second floor,
Kasarani wapi?
opposite. She'll tell us, but I'm sure she knows. Hey, hey, hey.
Okay.
Mose, Esther, you're very strong. Pauline, we'll keep on praying for Paris kwa sababu huo msichana mnaona hapo, huyo Pauline Nyams, she's in Qatar. Na ile kupigana, tumejaribu kupigana ndio Paris aachiliwe. I'm telling you, it's painful. Wacha nisome hii comment ya Kage. Nasema niko Saudi Arabia lakini and I wish ningetulia Kenya. But kuna hiyo comment ya pia ameandika hapo juu, it's all about poverty. Shida ni mbaya.
Yeah. Shida.
Unaenda kazi. Yeah. Yeah. Esther, you have two kids. Kuna watoto wawili. Yeah. Naelewa. But wow. The highest level of corruption. And do you think this will end?
It can.
Even with the new government?
Iwezi. Sidhani kama inaweza isha. Lakini as in mtu mwenye anaweza feel pain ya mtu mwenye anapitia mateso, mwenye anaelewa as long as acha niseme kaa dem ametoka alikuwa Saudi Arabia akapitia mateso, akiwekwa in a place, acha niseme anaweza saidia mtu. Na wao watu wenye wako na degree, wako na mamaster, wako na madiploma, wanazitumia vibaya. Yeah. Mi naweza sema hivyo. Wanatumia vibaya. Kama ingekuwa ni mtoto wake amefanywa something like that, angefeel hiyo pain.
Yes, that's right.
Hata baada ya kuambia mtoto wangu ya, ama msichana, hii pepa na yeye ni mbaya, ni fake, rudi tu. Kama mi ningeambiwa, mi niliambiwa ni fake, nikataa nikashindwa ni fake aje, mimi hata sijaienda. Passport ilikuwa ni yangu, si ati ni yeye amenichukulia passport, passport ni yangu.
Yeah, that's right. Mm-hmm. Yeah.
Sasa hii mambo naambiwa tuma 45 ni kidogo, na tuko wasichana wawili, so maybe alituma more than, sasa maybe alituma more than 10, yeah.
So kwa hivyo walipoongea the officer on gate 19, of course aliwapatia pesa ya
So hawa watu wenye kwanza alikuwa mama, ni mama,
Damn.
mama, yeah.
Kwa hivyo aliwapatia namba yake ya M-Pesa directly ndio deposit.
Yeah. Na tulikapo kama like 10 minutes, yeah, ndo tupigiwe stamp. Kazi ilikuwa tu kuangalia simu, kuangalia simu hivyo kama pesa imeingia.
Kaa pesa imeingia. Stamp mkaekewa.
Tukawekewa stamp. Na tukaenda tukavuka gate 19 tunaongojea sijui ati ya gate fulani na fulani ndo ndege yenyewe inafika saa fulani. Tukasema ni sawa na tukakuja tukasafiri, lakini mtu hajuangi penye mkosi wake huko. Yeah.
Ulipofika Lebanon ulikuja kuchukuliwa airport ama how does it go?
Ukifika Lebanon kuna general security wanachukuanga passport, wana confirm kama ni wewe kwa picha, wanakuambia yeye ni wewe, alafu zinakuja zinachukuliwa zote, napelekwa kwa tuseme ni kaa tu waiting room, mnakaa huko ndani. Mkishakaa huko ndani, bosi wako anakuja na kuita. Kama bosi wako ako busy, utakuja the following day. Hakuna maji, kaa na njaa zako ya. Unakaa tu hapo unangojea bosi wako anakuja anachukua passport.
Mi hata kitu yenye iliniokoa ni ati nilikuwa nimepiga passport yangu picha niko nayo kwa simu na contract hakuchukua yenye nilitoka nayo Kenya, 'cause hata maybe labda anajua ni fake na kazi na niko na visa bado.
Yeah.
Yeah.
Kwa hivyo wewe ukiwa pale kwa waiting room, mdosi wako alikuja directly, wewe ulikuja kuchukuliwa na mdosi directly, huyo the place where you're working right now.
Direct. Sasa siwezi kuambia ofisi ya huko iko wapi.
Okay.
Sasa sijui.
This is such an eye opener. Jesus. Mary Kamau. Mary Kamau ako Misri, tangu Egypt.
Egypt.
Ako Egypt. Yeah.
Na huko kuna embassy. Kama huko juu huko hakuna embassy. But it's okay. Kila mtu ako na Mungu ni mmoja. Yeah. As long as you believe in God, kila kitu itakuwa poa.
Should I play?
Yeah.
Should I play that clip from Kasim when he came to on VOO TV, just to remind people what he said?
I will, yeah. You can play it.
I have it. Yeah, I'll play. So let's go back and come here. Hakuna host mwingine ashaileta an ambassador or deputy ambassador or someone like that on a platform like this. Never. It's never happened.
Yeah.
So this is what Kasim said. You guys, mnakumbuka?
Problem is she going to face. We are here to help those Kenyans. We are here to defend those Kenyans. The consulate is here even to defend the one accused of stealing. The consulate is in Lebanon to defend the one that they are dealing in drugs and dealing in prostitutions. We are defending the girls even that they are facing criminal cases. So why a Kenyan should be afraid from her consulate? There's no reason to be afraid from the consulate. The only one who can help her, the only one who can be legally helping her is her consulate. So this is our message for them, Nelson, and for all the
The family. He told me, he said that right here.
Kenyans here in Lebanon.
Everyone.
And our promise to the family, our promise that we will be following up until the end, and we will not sleep.
Esther, ukisikia vile aliniambia hapa on my show, do you feel neglected?
Kimimi, kivyangu,
Mm-hmm.
siwezi feel neglected.
Mm.
'Cause hata mwenye alinipea namba hii akasio,
Mm-hmm.
dem pia alikuwa anapitia mambo tu kama yangu.
Mm.
Lakini finally alirudi home this year ya December ya this year.
Yeah.
Na mi niko na mpaka namba ya Kasim, niko na mpaka kwa simu yangu, nilimweleza kila kitu what happened.
Mm.
Lakini ikafika mahali una feel so watu watakubebaje ukimwambia, alafu unajua ni mbaba, hata feel si kama mama hata feel ile pain. Sasa nikashindwa hata nikimwambia niko na chupa aje, nitaanza aje?
Yeah.
Unaona ni painful kuongea. Lakini nilimwambianga niko na kwa private yangu niko na kitu imefura. Unajua kitu aliniambia, ambia madamu wako akupeleke hospitali. Bas. Nikamtext the following day. Umeongea na agent wangu anibadilishie nyumba. Umeongea na yeye ni feedback, akaniambia nimejaribu kumpigia hachukui. Na hata sahii tukiongea saa hizi, huyu agent wa huku alishafunga ofisi, alikosa biashara. Yeah. Alikosa customers, alishafunga.
Wow.
Yeah.
I see. Kwa hata ile whatever is supposed to be agent wako wa Lebanon ashafunga biashara, hiyo story iliisha.
Na venye niliambia This is Lebanon wamjaribu, alisema hataki kuwa involved kwa kesi yangu. Alisema hivyo.
Yeah. Yeah.
Hataki kuhusishwa pahali popote.
Kwa sababu ni rape case.
Saa ndio maana kama unaambia agent, Kama unaambia agent kitu yenye unapitia, nataki kukusaidia.
Umefanya Endelea, endelea.
That's why sisi watu wengi tuna commit suicide. Yeah, depression inatumaliza. So unashindwa hata utaeleza nani. Home ndo hizo stress ziko ukieleza mzazi wako, maybe blood pressure itapanda, yeye ndo anaangalia watoto wako. So unanyamazia tu uchungu yako.
Mtoto wako.
Yeah. So for me kwa ilifika mi kwa point yangu nikasema, ah, acha tu niambie mama yangu kenye kitafanyika ifanyike. But nikaambia Mungu, nikimwambia umpe nguvu. As in, avumilie tu hiyo maumivu 'cause alilia sana sana mpaka saa yenye tunaongea saa hizi hata afeel poa. Anaendanga hosi, ako na arthritis, anaendanga therapy. Haezi fanya kazi mzito. Yeah. Na hata ndo atoke hosi ilibidi nimekopa pesa mi mwenyewe. Nikaambia mtu nikilipwa nitakutumia pesa kwa ile ya bili ya hosi. 'Cause kwa siku alikuwa anatumia 2000 kudungwa sindano. 'Cause mguu ilikuwa imefura, damu imeclot. Na kila siku anahesabiwa 2000, akaambia maybe unaweza kaa 3 weeks. Kaambia pesa ni mingi, itabidi tu umerudi home uvumilie tu maumivu.
Maumivu.
Hapo ndo nilipata tu opportunity ya kumwambia hii ilifanyika. Nikamwambia niwachie tu Mungu, kila kitu itakuwa poa. Mi ilifika mpaka point mpaka sasa nilisema nikienda huko nishindwe na kesi nifungwe. It's okay. Nitafungwa nikijua as long as niko nitafungwa nikijua nilikuja kutafutia familia yangu na kwa sina mtetezi. Yeah, maybe itatupiliwa tu mbali. Yeah. Yeah.
Esther, the most important thing right now is your freedom and your healing.
Yeah.
Okay?
Yeah.
Your freedom, your healing. Kwa sababu sioni ukikaa another one year kwa hiyo nyumba. You cannot, you won't make it.
Yeah.
What a courageous woman.
Yeah.
This is courage. Coming here and just talking yale ambayo ametuambia. I agree, Mose. We just have to keep her in our prayers. Esther, tutaongea after the broadcast. Let's catch up for a conference by early next week. Okay? And
Okay.
let's work on a follow-up, like a system of how we can get you out of the house. Juu sasa ofisi yako ishafungwa. Remember that.
Yeah, ilishafungwa.
The guy in Kenya who wachana, who James, he's not even bothered. Ashalipwa pesa yake. He's not even bothered. So, and hopefully, I still do believe in the power of an institution. There's a Kenyan consulate in Lebanon, and we'll go through that route and see how we can get this thing done, okay? To all the viewers, again, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you very much. Thank you, thank you very much. That was a classic interview to finish 2022, the last VOO TV Primetime Show of 2022. Allow me to give a shout out to those who are watching on the Nelson Mike Podcast YouTube channel. Allow me to give a shout out to those who are watching on VOO TV Twitter, at VOO Television. Thank you very much. I wish you a blessed and a prosperous and a safe 2023.
Nyinyi wote hadi mlipo, I say Happy New Year. Happy, happy, happy New Year. Thank you for supporting VOO TV. Thank you for your prayers. Don't underestimate what I do here. It's a lot of work. Lakini mimi ni mtumishi. I serve.
Kwa wote. Yeah.
God has done even some of the cases that if I look back, look at all the cases tukianzia beginning of the year, Beatrice Waruguru, me being able to find out everything, mamake akazika mtoto wake. Even Mama Devi kumpigania toke Saudia, all that I invested in. Okay. If I look at some of the cases, Vi Nyakiba, it is back in Kenya, nilikumpigania arudi Kenya, to an extent that even because her agency was being run by someone who was running for MP in Kasarani, by the way. Guys, you have no idea what I go through on the back end. Then came the other story. Another Njeri had died. And there's a lady who died, and anaitwa Njeri Wairimu. Turns out the owner of the agency was running for an MCA in Kenya.
Okay.
This year, I've faced the toughest of the toughest. But you know what? What cannot kill you can only make you stronger. VOO TV has grown exponentially, and we're going to keep on growing. I've had some of the most amazing guests in 2022, some of the most challenging cases in 2022. And 2023, VOO TV will be bigger. You'll start seeing the different branches that I'm launching in 2023. For example, kama saa hii, kuna hii, there's VOO TV Gulf, there's VOO TV Business, there's VOO TV Academy, there's VOO TV Ministry, there's VOO TV Mentorship. All those are going to be different, different, different pillars. There's VOO TV Sports, there's VOO TV Entertainment News. All those will be pillars around VOO TV. VOO TV being in the middle, na hizi zingine will be the pillars of this platform. You're going to see a lot. But most importantly, I want to make a final announcement. Esther, you are here. Allow me to make this announcement while you're still here. These past few months, I've been working on my books. Okay. So I'm looking forward to be releasing some books in 2023.
Okay.
So guys, be ready, be ready. Even maybe stories like this, stories like this of Esther Wairimu. They might find God is bringing something new every day in my life. But I've done so much in 7 years here at VOO TV that I can publish 100 books if I want to. Too many stories. Yeah. So be on the lookout. There's going to be a lot of, I'm going to be writing a lot. There'll be a, nitakuwa naandika tu. There's going to be a lot of publishing. I've been writing a lot, working on different concepts. But most importantly, kumbuka ya kwamba I'm here to make an impact. I'm here to educate. I'm here to inspire, and I'm here to motivate. That's what I do here. This is Grown Man YouTube. Oh yeah. I can publish books, not one book, books. Wairimu, nianzia wapi? Books.
Books, yeah, you can. Yeah.
Like hey, by the way, here's my retirement card. See what it says? You've retired.
Have retired. And you can.
And you know what that means? You are the boss now.
You are the boss now. Yeah. You are.
Thank you very much.
Let's finish that on that on let's finish this segment right now. Wairimu, tutaongea sawa. To all the viewers, happy, happy New Year. Thank you very much.
Okay. Asante sana.